All the stars, but I love what I'm so.
E bana, dakika ni 11 pale inatimia mida ya saa 5 za asubuhi saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kumbuka unasikiliza 93.1 ukiwa Mombasani sawia na California, 99.7 kwa kule Malindi sawia na 94.9 kwa maeneo ya Voi. Kumbuka online ni radiokaya.co.ke, una enjoy pale. Mimi unaniita Viva Chano, ukipenda unaniita Antivirus ndani ya Car Flavors, na tayari msanii Medallion ndo huyu hapa kishafika ndani ya studio, anasema yuko ready, lakini namuona kama kapanic pale, sielewi anasumbuliwa na kitu gani. Itakuwa tunajua rafiki yangu vepe, mbona umeshikwa na kanjeve eh? Nini sasa? Mambo, uko poa?
Poa, mambo. Ya, niko poa.
Sogea karibu na mic basi nawe, wacha kupanic. Au usikia vile nitakukaranga.
Hata sio hivyo.
Kukarangwa lazima mtu wangu, yani hapa usave. Umeona? Uko poa?
Niko fiti sana.
Unatokea maeneo gani?
Natokea Kilifi, Barcelona.
Kilifi, Barcelona.
Yeah.
Sasa Kilifi na Barcelona wapi na wapi? Barcelona kwani iko Kilifi? Ha?
Ah, ni jina tu la utani.
Labda kwa yule msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi.
Yeah.
Kwa nini wewe ukaamua kujiita Medallion? Majina yote duniani, mzazi wako alipokuzaa alikupatia jina gani?
Aliniita Sihaba.
Sihaba.
Yeah.
Alafu ukajiita Medallion.
Yeah.
Why?
Yeah, Medallion nilikuja, nilikuwa ni mchezaji wa taekwondo.
Wewe sasa wewe.
Yeah.
Uko vizuri?
Yeah.
Mimi pia niko sawa. Tusijaribu. Tusijaribu.
Ah, iko fresh tu, sijali.
Ehe.
So jina lile lilikuja, mimi ndio mtu wa kwanza Kilifi ambaye nilileta ile gold kutoka Nyanza.
Nyanza.
Yeah.
Okay, kwa ulishindana ukapata medali.
Yeah, medali. So nilipata ile medali, so mtaani yule kochi ndo akakuwa akanibatiza lile jina lo naitwa Medali. So Medali ikatokea mpaka ndo akaongeza L on ikakuwa Lion.
Ah, medallion.
Yeah.
Ah, kwa hiyo taekwondo uko fresh.
Niko fiti sana.
Kwa hata Redson akikuletea za ovyo unamtengeza.
Hapa hapa tu.
Yeah! Noma sana, noma sana. Sasa upande wa taekwondo bado unaendelea?
Yeah, sasa kidogo naendelea lakini sio sana vile, mazoezi tu mimi nafanya tu mwenyewe ndani.
Ah.
Yeah.
Kwa nini ukaamua kuingia kwenye mziki?
Yeah, niliingia mziki kwa sababu napenda mziki sana.
Unapenda mziki sana.
Yeah.
Du, my friend. Unajua kama mziki mgumu?
Yeah, naelewa lakini hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Hivyo hivyo.
Ndo
Kama nyimbo yako sio?
kama.
Haya, labda kwa yule msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi, unajua msanii tunapomsikia mara kwa mara tunamzoea, tunamjua, tunamfahamu.
Yeah. Yes.
Labda kwa sababu wewe ni mara kwanza wewe kufika hapa ndani ya studio za Radio Kaya, labda kwa kifupi tu tuelezee ka historia yako kadogo. Medallion tunajua kwamba ni mchezaji taekwondo, lakini je, ka historia kako kadogo, background information kidogo tukijua tujue tuongea na nani basi.
Yeah, kwa majina yangu mimi naitwa Sudi Sihaba. Stage name naitwa Medallion. Yeah, ni mzaliwa Kilifi, natokea Kilifi. Ukinitafuta kuna mtaa unaitwa Basi Basi huko. So mimi ndo natokea. Mamangu pia ni tuseme ni Mdigo. Yeah. Babangu ni tuseme ni
Ah, ngoja, hapo pagumu, hapo pagumu. Hapo pagumu tupaache.
Yeah.
Maanake unavokakamua my friend. Sio taifa hili huyo. Labda kama usingekuwa unafanya mziki, ungekuwa unafanya kitu gani kingine?
Yeah, ningekuwa nauza mitumba.
Kwa nini kuuza mitumba?
Yeah, cause mi napenda sana mafashion ile, so napenda sana design ile ya swag. So mi yani huwa napenda sana zile vitu.
Ah.
Yeah.
Sasa ulishai kufanya biashara ama ni matamanio tu ambayo uko nayo?
Yeah, biashara nishawahi kufanya.
Okay.
Yes.
Lakini
Lakini sasa ikaja feli kwa sababu pato ilikuwa kidogo, swaelewa.
unajua kila kitu kinahitaji nyota my friend. Sasa kama huna nyota ya biashara ya mziki utakuwa nayo kweli?
Ah, nyote niko nayo nyote.
Ama Una alama ya reli. Eti?
Nyota niko nayo sister yeah.
Uko nayo? Okay, kama uko nayo vizuri. Mziki miaka mingapi sasa hivi Medallion?
Yeah, mziki tuseme mwaka mmoja sasa.
Ah, kumbe wewe mtoto, mimi naongea na mtoto tu kwenye mziki huyu. So ndani ya mwaka huu mmoja Medallion, changamoto gani ambazo umekumbana nazo so far?
Yeah, changamoto ambazo nimezipata ni ngumu sana kwa sababu mziki bila hela yani huendi kwanza. Alafu pili pia nidhamu, lazima kuwe na nidhamu ndio ufike mahali ambapo unahitaji. So kwa kama huna nidhamu hata ukafanya chochote huwezi enda mahali popote. So the thing is lazima yani uhakikishe mimi nafanya kitu hiki kwa juhudi zako zote ama juhudi zangu zote ndio ufikie malengo ambayo unayataka.
Okay.
Yeah.
So, upande wa saikolojia wanatuambia kwamba before mtu afanye kitu ama before mtu aanze kufanya kitu lazima uwe umefanya some research nini na nini, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe kama Medallion umesema una mwaka mmoja tangu uanze mziki.
Yes.
Kabla kuingia katika game ya mziki, je, ulifanya research zote maybe ukajua ino industry inahitaji hivi na hivi na hivi, mashabiki wanataka hivi na hivi na hivi, nitafanya hivi na hivi na hivi ili kutusua?
Yeah, nimefanya tu hiyo. Nimeangalia mashabiki wanapenda kitu kipya.
Kitu kipya.
Yeah, kitu kipya. So kama we ni msanii ama kama mimi ni msanii na kisha nikitoa ngoma maybe kuwe na video ama ina style kuwe na video, kwa sababu ndo changamoto hizo, ndo watu watajua unasonga.
Okay.
Yeah.
Okay. So hizo ni baadhi ya vitu ambavyo umevifanyia utafiti ukajua shida ukifanya hivi basi bila shaka utaweza kutoboa.
Yeah, na pia uwe na nidhamu.
Uwe na nidhamu.
Nidhamu hiyo ni lazima.
Ukisema nidhamu, hapa tunazungumzia nini?
Hapa twazungumzia kuhusu research.
No, I mean ukisema msanii lazima awe na nidhamu. Unajua nidhamu inaanguka katika sehemu tofauti tofauti, labda tabia, maongezi, mienendo. Wewe upande wako unazungumzia nini?
Yeah. Muonekano wako pia na heshima.
Okay.
Yeah.
So muonekano wa msanii takana awe vipi? Kwa mfano yani.
Mfano anakuwa na maongezi mazuri kwa watu na pia nguo anazovaa ndo atajulikana kweli huyu ni msanii.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nataka nikuulize swali kabla tuende kwa break.
Yeah.
Swali simple kabisa. Umeshatoa video ya ngoma gani?
Yes. Ila sawa.
Ile sawa. Hii hivyo hivyo bado.
Hayo hivyo hivyo tuifanya 14th.
14th ambayo leo ni tarehe 9.
Yeah.
Mnaifanyia wapi hiyo shoot?
Tutaifanya Malindi na maskani kwengine hapa hapa Mombasa.
Okay.
Yeah.
Sasa maybe upande wa video queen tayari umeshapata ama mimi nije?
Yeah, niko naye kweli. Aweza kuja.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Yeah.
Katika wasanii wa kike kanda ya Pwani, East Africa ama dunia nzima, ni msanii gani wa kike ambaye huwa anakuvutia?
Yeah.
Nikisema anakuvutia najua unanielewa. Anakuvutia sana. Ni msanii gani?
Yeah, wasanii wako wengi lakini sasa tuanze na nyumbani.
Nataka mmoja tu my friend, usinivuruge.
Yeah, mtu ambaye Gigy Money.
Gigi Mapesa. Kwa nini Gigy Money?
Yeah, kwa sababu Gigy Money yani mimi huwa ananikosha na zile video zake, yani fresh yani. Yani kimtazamo wangu yani ako fit sana. Ya video zake yani quality fresh, alafu yani hajali.
Ngoja ngoja. Au tafadhali hapo bado. Sikiza.
Okay.
Hapa tuangalie, hebu tupelekane taratibu.
Okay, sawa sawa.
Unasema unamkubali sana Gigy Money kati ya wasanii wote wa kike ambao unawajua, sio?
Yeah.
Kwa sababu moja ni msanii, mbali na hizo video zake tunajua yeye ni dada wa balaa, anajua kuliamsha fresh.
Yeah. Yeah.
Sasa ni kwamba unapenda yale maumbile yake?
Yeah, mimi napenda maumbile yake ile sure.
Your number one radio.
Redio Kaya.